Pokea kwa kweli. Tangia nilipotangazwa tu nimeona shangwe na niwaahidi sitawaangusha. Nataka niseme kitu hiki, nitafanya kazi kwa bidii sana. Nitafanya kazi kwa bidii sana nikimtanguliza Mungu kwa maarifa yote ambayo Mungu amenipa, kwa nguvu zote ambazo Mungu amenipa hapa Makete, nikishirikiana na nyinyi, mawazo yakitoka kwenu na kwangu, kwamba hapa Makete kwa mazingira yetu tufanye nini ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kusonga mbele, na ninaamini Mungu atatuwezesha. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Sweda. Unajua niwaambie kitu, sisi wakuu wa wilaya hapa Njombe tuko wanne. 2021 wakati tunachaguliwa kuja Njombe, nikitokea kuwa mkuu wa wilaya Korogwe. Tulipofika Njombe sasa tukasema Njombe hamna mkuu wa wilaya anayeapishwa, sisi tunaoendelea tuapishwi tena. Sasa akasema huyu tunaye kuja naye mbona tunasikia tuko wawili wageni ni nani? Nikakutana na kaka yangu Mheshimiwa Juma Sweda pale nje kwa mkuu wa mkoa. Akasema ni sisi tunaenda kuripoti. Basi imekuwa ni sisi mpaka leo. Maana tuliwakuta wengine, sisi tukawepo. Wakaja wengine, ehe. Na leo wanaobadilishwa ni sisi. Kwa hiyo tumebadilishana na shukuru Mungu. Lakini pia tukachaguliwa, sasa tulichaguliwa uchaguzi wa haki. Mimi nikawa katibu wa mkuu wa wilaya wa mkoa, yeye akawa mwenyekiti. Bado ni sisi na bado cheo ni kile kile. Kwa hiyo ni mshauri wangu mkubwa sana. Yaani kama senior brother, na ni mtu mwenye busara sana. Kwa hiyo mnaposema sifa zake ninaamini 100% Na ninaamini wana Njombe wamepata jembe la kazi.
Sasa ni mwendelezo tu, na tunatarajia mkuu wa wilaya mpya Juma na Kissa ataendeleza jambo hili kwa nguvu sana, na kwa sababu mipango yetu ni kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya ngano, naamini atayasimamia maamuzi yetu au mipango hiyo, na pengine tutafika mbali zaidi, kwa hasa kwa ajili ya kilimo cha ngano. Sio kilimo cha ngano tu, vile vile kuna apples. Sisi ni wakulima wazuri wa apples, wakulima wazuri wa maparachichi na wakulima wazuri sana wa kilimo cha viazi. Atasimamia vizuri, tuende mahali pazuri zaidi.
Mimi nafikiri nimpongeze kwanza mkuu wa wilaya anayekuja kwa mkakati wa kusema wana Makete wanaoishi nje ya Makete ni lazima ataongea nao kuweza kurudi Makete na kuwekeza Makete, kwa sababu Makete ni yao. Yaani wamezaliwa Makete wanafanya kazi huko nje. Kwa mfano, kuna watu ambao walianza. Kuna ndugu yetu anaitwa Costa Rubega hapo, amejenga tayari, amewekeza Makete hapo na mji tayari unavutia. Ninaomba sasa watoe ushirikiano kwa mkuu wa wilaya na kwa wana Makete, kwa sababu huku ni kwao, na yale mengine ambayo wanafanya huko waje wafanye Makete. Sio lazima waishi Makete, hata kama anaishi Dar es Salaam, anaishi Mbeya, lakini aje awekeze Makete na aikuze Makete, kwa sababu Makete ndio kwao.
Mwenyezi Mungu asaidie viongozi hawa kama mkuu wa wilaya mpya ambaye ameteuliwa, amsimamie katika yale ambayo atakuwa ndio ndoto yake kuhusiana kuleta maendeleo ya wilaya Makete. Na sisi tupo nyuma yake, tunamwombea Mwenyezi Mungu na tunaomba asimame vizuri, kwa sababu ndio lengo la kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kumwakilisha Rais. Kwa hivyo sisi tunapokea vizuri na tunaamini ataweza kufanya vizuri.